Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza manda za sambusa. Nitaanza kwanza kwa kuweka vikombe viwili vya unga wa ngano, nitachanganya na chumvi nusu kijiko cha chai. Alafu nitaweka vijiko viwili vikubwa vya chakula vya mafuta, utachanganya vizuri. Changanya na mkono yale mafuta, chumvi pamoja na unga. Baada hapo utachukua maji, nitatumia kikombe kimoja, utakuwa unaweka kidogo kidogo, unakanda ule unga mpaka pale itakapokuwa imetoshea, utakapotengeneza donge zuri. Ukishakanda vizuri unga utapakia kama kijiko kimoja kidogo cha mafuta, alafu utafunika kwa muda wa dakika 30. Baada ya dakika 30 utafunua, alafu utaikatakata ili donge katika vidonge vidogo vidogo. Kama ni mgeni katika hii channel, karibu sana, na usisahau pia kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos, na ninajitahidi sana kuuploadia video kila wiki. Baada ya hapo, ukishagawanyisha utatengeneza hivyo vidonge vidogo vidogo. Sasa utakuwa navyo kama hivi, utaviweka kwenye bakuli pembeni, uanze na donge moja. Nitaonyesha njia tatu tofauti za kutengeneza manda. Utajitahidi wewe mwenyewe kuchukua njia ambayo ni rahisi utaitumia. Nitaanza na hiyo njia ya kwanza ambayo utachukua kile kidonge kidogo kimoja, utasukuma vizuri mpaka pale itakapokuwa kubwa hivyo. Hakikisha hii round inakuwa kubwa itoshee frampeni yako ambayo utachomea kidogo, yani utaipashia kama utapashia moto. Usitengeneze ikawa kubwa zaidi ya frampeni yako. Utakuwa unahakikisha unaweka unga wakati unasukuma moto kidogo tu, utaweka kama sekunde 30 30 basi. Frampeni yako ikishakuwa na moto moto, sekunde 30 30 basi. Utatoa, utaiweka pembeni, utaikatakata hivyo kama manda. Kama mnavyoona hapo sasa, kama mnavyoona, hiyo ni njia ya kwanza ambayo ni njia rahisi. Unakuwa unasukuma tu moja moja mwenyewe, unachoma kidogo na ipasha moto yani. Baada hapo utaweka pembeni, utaifunikia. Alafu nitaonyesheni njia ya pili ambayo utachukua hivi vidonge kama viwili, alafu utavigawa, utatengeneza hivyo vidogo zaidi, kwa sababu tunatengeneza kama round ndogo, sio kama hiyo ya mara kwanza. Kwa hiyo nitaanza na ya kwanza hiyo. Kama mnavyoona hapo, nitaweka unga, kisha unatumia unga wa kutosha. Utasukuma, utaweka pembeni. Kwa hiyo vyote utavisukuma viwe saizi hiyo hiyo. Baada hapo vinakuwa kama hivyo. Utachukua moja moja hivyo, utaweka mafuta kidogo, mafuta ya kula, afu utanyunyuzia na unga wa ngano. Afu utaweka ile nyingine juu yake. Afu utaweka tena mafuta, utasambaza vizuri na kibrasha ama kijiko, alafu utanyunyuzia tena unga wa ngano, afu utafunikia tena na nyingine kwa juu. Mpaka hapo utakapofika hiyo ya mwisho ya juu hautaipaka tena hivyo, maana hapo juu ndio utakaposukumia. Kwa hautapaka mafuta, utapaka tu unga, utaanza kusukuma taratibu. Kwa sababu ziko nyingi na nene, kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kusukuma sana. Lakini sasa hivi nitatengeneza round ambayo sio kubwa sana, ni ndogo kama mnavyoziona hizo hapo, ziko tayari hapo.
Nitakazofanya pia nitaweka kwenye frampeni tena kwa muda kama dakika moja moja kila upande nitageuza, kwa sababu hutaki kuzipika, unataka tu kuzipasha moto ili zisinate. Baada ya hapo utazitoa, afu utajitahidi kuzigandua taratibu. Hizi za round sitazikatakata, nitaziacha hivyo hivyo. Unaweza ukatengenezea sambusa pia ukafungia, na unaweza ukafungia spring rolls. Baada hapo nitaonyesheni njia ya tatu. Njia ya tatu sasa sitapunguza hivi vidonge vidogo, nitatumia hivi hivi vilivyo, nitavisukuma kama nilivyofanya vile vya mara ya pili, nitaviweka pembeni vyote. Baada ya kuviweka pembeni vyote, umeona raundi sasa hivi ni kubwa kubwa hivyo kama mnavyoviona hapo. Nitaanza tena moja moja, nitapaka mafuta, nitasambaza mafuta, afu nitanyunyuzia unga, afu nitaweka nyingine juu yake hivyo. Utafanya hivyo hivyo kwa kila moja moja yao yani. Utapaka mafuta, unanyunyuzia na unga wa ngano hivyo hivyo mpaka utakapofika ile ya mwisho ya juu, ambapo utanyunyuzia tu mafuta, utanyunyuzia tu unga, hautaweka mafuta, alafu utasukuma. Utajitahidi pia kama ninavyoambia ni kubwa, unaweza ukasukuma kama una nanilio kubwa frampeni ama chuma kikubwa, unaweza ukaenda kubwa kama ukubwa wa chuma chako. Jitahidi uwe makini ujue ukubwa wa chuma chako. Baada hapo utaweka kwenye chuma chako kama dakika 2, yani isipikike vile, pate tu moto vizuri ili isiwe inanata. Baada ya hapo utaweka pembeni, alafu utatoa taratibu. Pia hizi unaweza ukafungia spring rolls by the way. Baada hapo utakata kata ili upate shape za zile manda za sambusa zenyewe. Hivyo vipande pande ninavyoviweka pembeni unaweza ukavikaanga, na nitaonyesha namna ya kuvikaanga tu ukapata snack nzuri tu za haraka haraka, kaukau vinakuwa kama kaukau. Baada hapo kama mnavyoona hapo ziko tayari hizo hapo. Ni njia tatu tofauti za kutengeneza manda. Comment hapo chini kati ya hizo ipi umeipenda zaidi na ipi umeiona ni rahisi na nafuu, unaweza ukajaribu. Comment hapo chini. Baada hapo kama ninavyoonyesheni, hii ni njia rahisi, naonyesheni tu fasta fasta namna ya kufungia sambusa kwa kutumia hizo manda kama mnavyoona hapo, lakini nina video ya sambusa na nitajitahidi kuwekeni hapo juu, mnaweza kwenda kuangalia kuanzia ninavyoanza kupika sambusa mpaka ninapofunga. Baada hapo nitaonyesheni namna ninavyokaanga hivi vikaukau kama hivyo. Umeona, unavikaanga tu hivyo kwenye mafuta, unapata kitu kama hichi. Inakuwa tu snack nzuri sana na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.